Mtazamaji wa Nyaso Video Production, karibu sana. Najua ni kitambo mmekuwa mkifikiria kwa nini tumenyamaza. Siku ya leo ni siku ya pekee, nipo na mwamba. Tunaweza kusema hivyo. Nimekuja kumtembelea msanii mkubwa sana wa nyimbo za asili. Ni Nyaso mwenyewe hapa. Hebu msikie mwamba anasemaje. Bwana, mambo vipi?
Safi bana.
Wasanii na watazamaji wanataka wasikie huyu mwamba ni nani.
Mimi naitwa Salawa kwa jina la usanii linalotambulika. Ni msanii wa mkoa wa Kigoma. Naishi Nyankala, wilaya ya Kasulu.
Sasa bwana Salawa, hebu waambie wasanii wewe kazi zako ni zipi hasa?
Yaani kazi zangu ni kuimba, kazi zangu tena ni kilimo, huwa natumia sana kazi ya kilimo. Ndo napata nani kidogo mane ya kuja studio.
Ulianza kuimba mwaka gani?
2021.
2021.
Ndio.
Hadi sasa hivi una nyimbo ngapi?
Hadi sasa hizi nina nyimbo 10.
Salawa anasema hadi sasa hivi ana nyimbo 10. Hizo nyimbo 10 ulikuwa unaziimba kama sehemu ya burudani au kama kazi? Kama kazi.
Yaani kama sehemu ya kazi kabisa yani.
Unadhani kazi ya mziki inalipa?
Kazi ya mziki inalipa na tulishawahi kufanya show sisi unajua tena mambo ya show zetu hizi za vumbini. Piga vumbi na ile jamaa fulani tulipambana mapambano makali sana. Tulidhaminiwa na tajiri mmoja aliyetugei shilingi 300,000 kila mtu.
Kila mtu. Hongera sana. Vipi, una manager?
Hapana.
Kwa nyimbo zote hizo ambazo umezitaja huo unazigharamikia wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe kabisa pesa yangu mfukoni.
Vipi ikitokea kuna manager anataka kudhamini, una uwezo wa kumkubalia?
Yaani namkubalia sana na niliwahi kutafuta tajiri wa kunidhamini alafu nikamkosa, ila aliniahidi tu lakini hakutenda kazi tulivyoelewana.
Mtazamaji, fursa hii, msanii yupo na hana manager. Kwa hiyo wale wenye pesa zao hapa ni fursa. Umesema una nyimbo ngapi?
10.
Nyimbo 10.
Yes.
Kati ya nyimbo hizo 10 wimbo gani unaokubali zaidi?
Na ukubali mwimbo wa kazi za kuajiriwa.
Kazi za kuajiliwa. Na inawezekana huo wimbo ukatupigia show ya live hapo kaimba kapela?
Yaani kama kawaida sana tu yani.
Mtazamaji, tunaenda kusikiliza kapela hapa, ngoma ya asili kutoka kwa Jembe Mwamba.
Kanadukila na leo kandiwa mwana holo, mwana holo. Kama umeshindwa kazi nenda zako, nenda zako. Kama umeshindwa kazi nenda zako, nenda zako. Kazi ya kuajiliwa jamani ni mbaya sana. Kazi ya kuajiliwa jamani ni mbaya sana. Bosi akijichanganya anakufukuza siku ile ile. Yes.
Mwanangu nipe 5.
Yes.
Nadhani mtazamaji umesikia show hii. Kazi ya kuajiliwa. Wimbo mzuri sana, nimependa. Sijajua mbele kuna nini, lakini kuna ujumbe wale walioajiliwa. Bosi akikasirika, akikosana na mke wake tu, mzee una kibarua. Kwa nini ulitunga huu wimbo?
Nilitunga huu wimbo, niliwahi kufanyiwa hicho kitu na bosi fulani ambaye tulifunga naye mkataba wa kufanya kazi fulani hivi.
Na bosi fulani.
Hasa bosi tulipofikia muda mwafaka wa kulipana akazingua, akaruka viunga yani.
Akaruka viunga. Ukumkata hata panga.
Hapana, yani niliamua tu nijitulize studio nitoe hii ngoma.
Aise, pole sana. Sasa bwana, mimi nashukuru sana nimekutembelea kama hivi The Nyaso imefika.
Ndio.
Kwanza unajisikiaje kuongea na The Nyaso Video?
Yaani najisikia vizuri sana na nimesikia moyoni kama vile kuna furaha zote yani.
Na je, una account yoyote YouTube labda?
Hapana, akaunti sijafungua bado maana kazi ndo hivyo ngumu.
Ila una mpango wa kufikiria kufungua account japo watu wakujue?
Yaani nina mpango ndo hivi nimeanza.
Na ningekwambia utume salamu kwa watu watatu unao wakubali, ungetuma kwa nani na nani?
Ndio. Sawa sawa. Siwezi nikamsahau baba mzazi ambaye anaishi Singida, anaitwa Charles Gwisu.
Anaitwa nani? Wa pili?
Wa pili ni mama yangu anaitwa Pili Nungula.
Na watatu?
Watatu ni mzee wangu Mshauri ambaye anapatikana kwa jina la Ndimanga, fundi manyumba, Fundi magari, fundi mashine, fundi pikipiki, ni mshauri mzuri sana huyo mzee, ananishauri kila nitakachotaka kufeli ananiambia bwana kaza mwendo, ndo hivyo. Mzee wangu huyo ni mshauri sana.
Anapatikana wapi?
Anapatikana Nyankala, tunaye hapo Kigoma.
Nyankala. Sasa washikaji wa Nyankala hapo tumesikia baba mama akatumia salamu na huyo mzee. Hebu naomba tena watumie salamu wasanii watatu nao wakubali wa Nyankala.
Yes, ninaweza nikamtumia msanii ambaye namkubali, anaitwa Nyanda Busanda. Mwingine anaitwa Subi Nkuru. Alafu na mwingine anaitwa kidogo jina nimetaka kunikimbia, anaitwa nani, Sengeka, ambao na wakubali yani.
Sengeka.
Yaani hao wenyewe ndio na wakubali zaidi.
Wasanii wa Nyankala, kazi kwenu, ngome imefika. The Nyaso Video Production, salamu zenu kutoka kwa Jembe huyo hapa mmezipata. Sasa una nyimbo zozote ambazo unategemea kuzitoa hivi karibuni?
Nina nyimbo zipo.
Una nyimbo zipo. Kwa ni kama tarehe ngapi tutarajie ngoma mpya?
Kwenye tarehe 29 huko.
Tarehe 29 huu mwezi wa 10.
Ngoma mpya kabisa, mwezi wa 9, mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 2023.
Huu.
Okay. Hebu waambie sasa watazamaji na wasanii wenzako watarajie kitu gani kwenye kazi zako?
Yaani kikubwa zaidi ni kutarajia mafanikio tu watakavyoona na yanavyoenda.
The Nyaso Video Production 2023, nipo na msanii mkubwa sana ndani ya Nyankala Kasulu Kigoma. Nilikuwa najaribu kupiga naye interview kama ulivyomsikia. Jembe anasema tarehe 29 na ngoma mpya mzee. Mjiandae kuipokea. Baada ya kuitoa ngoma hiyo, nadhani tutatoa na video. Uongo mzee baba?
Yes, video na shoot moja kwa moja.
Yeah. Tutaruka moja kwa moja na video. Basi kwa mantiki hiyo, endelea kuifuatilia The Nyaso Video Production. Asante sana, tukutane siku nyingine na tunakuaga kama hivi.
Kabisa.